Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, hapa namwongelea Ahmed Ali au mashine ya kuongea bwana, ametoa onyo kwa Yanga ambao wameweza kuhama uwanja, na hii ni kutoka uwanja wa Chamazi na kwenda katika uwanja wa KMC. Sasa baada ya hizi taarifa, wengi walikuwa wakishangaa ni nini haswa kimetokea, wengi wakikutana na maneno ya mashabiki wengi kwamba kuna kitu pengine kiko nyuma, lakini wengine wakisema ni kawaida tu timu kuhama uwanja na inakuwa hivyo na ni kawaida kweli. So wakati huo huo wengi wamenukuu maneno ya Ally Kamwe ambaye amekuwa akionyesha kuwa na kauli ambazo sio sahihi bana, okay? So pale wakati wanahama Chamazi, of course wakati matukio yalikuwa mazuri pale, Mudathiri alikuwa haondoki katika uwanja ule bila kuondoka na goli, kiasi kwamba ukawa unaitwa uwanja wa Yanga, ambao uwanja haujawahi kumtoa Yanga kinyonge. Lakini kutokana na mechi hizi mbili ambazo wengi wameshangazwa na performance ya Yanga kwa kiasi kikubwa, wengi wakiamini kwamba kuna kitu hakiko sawa. So wengi wamekuwa wakiona kwamba Yanga kuna kitu hakiko sawa. Sasa wakati huo huo pia Ally Kamwe amesema kwamba sasa hivi wanaenda katika uwanja wa KMC na uongozi wa Yanga mzima umekubaliana na kwamba Yanga sasa hivi utakuwa pale KMC. Sasa Ahmed Ali bwana, Ahmed Ali ameweza kuzungumza juu ya swala hili na ametoa onyo kwa Yanga kwa sababu wameenda KMC katika hali isiyokuwa ya kawaida na imekuwa kama taarifa ya ghafla kwake na mashabiki wengi wa Yanga na wasiokuwa wa Yanga. Sasa Ahmed Ali alisema kwamba kama wanakuja kwa sababu za kimpira basi hakuna shida, kila mmoja atatumia uwanja wa KMC na ataondoka. Kama wanakuja kisharishari watatukuta, na niseme tutapambana kwa kadri tunavyoweza. Hii ni taarifa ambayo Ahmed Ali ameweza kuzungumza mara baada ya Yanga kusema kwamba wanaenda katika uwanja wa KMC na utakuwa uwanja wa nyumbani na mechi zake zote watazichezea hapo. So sijui pengine kuna namna ambavyo Ahmed Ali ameona ameungana na mashabiki wengi ambao wanahisi kwamba Yanga kuhama kuna kitu kimekuwa associated. So utaniambia hapo mawazo yako ni nini kuhusiana na hili swala, lakini hakikisha baada ya haya yote una subscribe.